Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga la corona. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Kadhalika kuna jirani yetu hapa ana mgonjwa wake pia, Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa. Na kuna rafiki yangu yuko safari, mama mmoja atakwenda kumwangalia mamake na yeye Mwenyezi Mungu amuinulie hatua, na kila atakaye kwenda kufanya ila kheri Mungu amsahilishie hatua zake, na yule ambaye amenuilia shari Mwenyezi Mungu azifanye nzito hatua zake. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na sisi tuliohudhuria darasani Mwenyezi Mungu atupe kunufaika, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlas. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuielezea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuelezea imani ni mambo tofauti tofauti. Tulielezea tahara ni katika imani, alhamdulillah hujaza mizani, subhanallah walhamdulillah hujaza kilioko mbinguni na ardhini. Sasa tumeingia kuielezea wassalatu nurun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia swala ni mwangaza. Swala nurun, as-salatu nurun. Hii ni kazi ya swala, lakini swala ni swila. Hii swala imeitwa swala ni fungamano baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Silatun baina al-abdi wa baina rabbih, ndiyo fungamano baina ya mja na baina ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna, ni urongo, ni kisingizio mtu kudai atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu bila ya kupitia swala. Haiwezekani mtu ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo jingine lolote isiyokuwa swala. Swala ndio kitu cha kwanza cha mtu ambacho kwamba ataweza kujikurubisha na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swala ikiswaliwa kwa nguzo zake, kwa sharti zake, kwa adabu zake, natija ya ile swala huwa ni nurun, ni mwangaza. Hii ni natija ya swala. Mpaka swala iwe ni mwangaza, ni mfano mpaka taa iwe huwaka, ni lazima kuwe kuna moto, na mpaka kuwe na moto ni mpaka kuwe waya umeungamana na ile sehemu ya kuleta moto. Ukikatika sehemu ndogo tu, nyumba nzima haiwaki. Sehemu ni ndogo iliyokatika, lakini husababisha nyumba nzima isiwake. Sema basi kiwaya kama hichi tu kumekatika kidogo, ndio hicho. Kwa hiyo na wewe khalal, mwanya, upungufu mdogo tu katika swala hufanya fungamano baina yako wewe na Mola wako liwe limekatika, liwe si haliko sawa sawa. Na ndio kaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, wa innal abda la yaqumu fayusalli, mja huweza akasimama akawa huswali, fala yuktabu, asiandikiwe thuluthuha wala sudusuha wala khumusuha, asiandikiwe hata sudusi hata khumusi hata thumuni. Yani usipate percentage yoyote katika ile swala. Kwa sababu gani? Haikutimia. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kututahadharisha asema, anaposwali mmoja wenu akatimiza nguzo zake, rukuu zake, akatimiza sijida yake, akimaliza kuswali ile swala humwambia hafidhakallah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Mungu akutengezee mambo yako kama ulivyonitengeza mimi, ukanifanya kwa vizuri. Na anaposwali mja asitimize rukuu, maana hurukuu haisi kurukiwa ni vipi, husoma haisi kisomwacho ni kipi, husujudu haisi namna ya kusujudu ni vipi, pangine na nyuma hayui na namna ya kutawadha ni vipi. Basi akimaliza ile swala humwambia dhayyaka Allah kama dhayyatani, Mungu na wewe akupoteze, Mwenyezi Mungu akutokomeze, Mungu ayapoteze mambo yako kama ulivyonipoteza mimi, kama ulivyoniswali mimi sampuli sampuli, na wewe mambo yako yawe sampuli sampuli. Kwa lugha ya kwetu, kama ulivyoniswali mimi kiharijajo, na wewe mambo yako yende harijajo. Unajua kwamba umewahi kusikia usema chombo henda harijajo, maana yake hakendi sawa sawa, au henda mrama. Na wewe kuna watu wengine swala zao henda mrama, huswali ndivyo sivyo, si ndivyo sivyo, angalau ndivyo, si kuna ndivyo. Yatakiwa kisawa inene huswali sivyo sivyo, maana ukinena ndivyo angalau iko ndivyo, huswali sivyo sivyo. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mja anaposwali, asiposwali sawa sawa, ile swala hukundwa akatupiwa mwenyewe kama ile nguo mbaya. Mtu akikupa nguo mbaya utaipokea, utamrudishia mwenyewe? Mpa nguo ini, nguo yote mararu, nguo yote ziraka, nguo yote mekatika, nguo yote chafu. Sasa na wewe ile swala ukiiswali kawa sivyo, basi ukuto ile swala ukapigwa nayo wewe mwenyewe usoni, bup, tukua mwenyewe swala yako. Imam Ghazali akasawirisha asema, yule anayeswali ikawa hajui wasema nini, hajui wafanya kitu gani, ni mfano wa mtu amtukue binti mzuri mrembo, ampambe kwa kila aina ya pambo, kisha ampeke mfalme, lakini binti mwenyewe ni maiti. Yaani mtu amekuletea bibi harusi mzuri, lakini maiti, faida yake nini? Amekupenda, amekuteza shere. Bwana, kuna kijana mboko kweli kweli, kiko ndani ya janeza. Sasa faida hiyo. Sasa kuna na watu mteza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ukosefu wa heshima, ni ukosefu wa adabu. Kwa nini usijue hii swala? Kwa hiyo swala unapoiswali itakiwavo, natija yake tuambiwa wassalatu nurun, swala ni mwangaza. Maana mwangaza ni nini? Yani mwangaza ni wenye kukuonesha wewe hapa kuna miba, hapa kuna shimo, hapa kuna tope, hapa kuna jiwe, hapa kuna uchafu, hapa kuna kizingiti. Atembeao kwenye giza akigonga kitu chochote humshangai, pole pole, taratibu taratibu. Lakini yule anayetembea kwenye mwangaza na akajigonga, he, mkuwa tongo he. Sasa swala hukuguide wewe, hukuongoza. Hapa usikanyage, hapa inua guu, hapa usiweke guu, hapa fanya hivi. As-salatu nurun, na yareti ikuongoze katika miamala, usifanye haramu. Manake kwenda kujigonga ukajitoa ukucha nsahali, lakini kwenda kufanya biashara ya haramu, kwenda kufanya agreement za haramu, kwenda kufanya urafiki wa haramu, haya ndiyo mabaya. Sasa swala qaiduka, ndio kiongozi hukuongoza wewe utakalo kulifanya. Ikiwa wewe waswali kisawasawa, basi ile swala hukuongoza, hapa bwana, taratibu, ngoja bwana, siwe na haraka, siwe na haraka kuikubali hiyo tenda, siwe kwa haraka kukubali kuwa na urafiki, siwe na haraka kuikubali hiyo kazi, siwe na haraka. Swala kila jambo lako hukupa muongozo katika lile jambo. Na Mwenyezi Mungu kitambo alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala kazi yake ni kukataza, yenyewe ile swala hukukataza. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ukitaka kujijua wewe waswali au huswali, angalia, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar fala salata la, yule ambaye kwamba yuwaswali na bado ile swala haimkatazi na mabaya, bado ile swala haimkatazi na machafu, bado ile swala haimkatazi na maovu, fala salata la, maana yake hajaswali.
Sasa wewe mtu akwambie, umwambie kichwa cha niuma, kula panadoli, nakula lakini bado cha niuma vile vile. Maana kama huya lengo la kula panadoli ni nini? Usikie ladha, upoe. Sasa ikiwa hukupoa faida yake nini? Utakubali kwamba panadoli upoza? Wewe umekula lakini kichwa bado hupasuka, hazikufanya kazi. Sasa ndio swala, wewe umeswali lakini ukitoka msengenyaji ni wewe, mwenye kuwavundia watu heshima ni wewe, mwenye kudhulumu watu ni wewe, mwenye kunyang'anya watu ni wewe, mwenye kupokonya watu ni wewe, mwenye kuwaekeza watu kwenye mabaya ni wewe. Sasa swala hiyo faida yake iko wapi? Natija yake iko wapi? Lakini ile swala ukiiswali kisawa sawa, basi ile swala bwana salala hanta kutoka msikitini wewe wasengenya, subhanallah. Yenyewe ile swala utajikuta wewe sengine ulikuwa ufanya jambo baya, lakini swala ikakuguide, swala ikakukinga, swala ikakuzuilia, swala ikakuhifadhi, swala ikakuondoshea mabaya. Watu wengi hukwambia huswali na mambo si mazuri. Ukimuuliza mambo gani? Siyapata kazi. Shukuru kiwa huyapata kazi, lakini hatari ni kwa wewe uswali na bado wafanya machafu. Hatari ni kwa wewe bado waswali na bado wafanya maovu. Hatari ni kwa wewe waswali na bado wamkosea Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hatari zaidi. Maadamu Mwenyezi Mungu amekuhifadhi na machafu, maadamu Mwenyezi Mungu amekuhifadhi na mabaya, alhamdulillah, shukuru kwamba wewe waswali. Lakini la, kuna watu wakiswali wao hamu yao aswali apate kazi, aswali apate promotion, aswali asipate hasidi, usipate mwenye kuhusudu katika kufanya ibada. Hapo alhamdulillah, shukuru. Kuna watu husudiwa kwenye ibada, ama kuhusudiwa kidunia nsahali, lakini kuhusudiwa kwa mambo ya akhira ndo hatari, ndio mabaya. Wassalatu nurun, na si tu ile swala ikiathiri, yani we wajua, nikwambie nielezee kitu kimoja. Mimi hupenda sana kwenda kwenye mifano. Umuone mtu atoka akwambie bwana, leo natoka kuogelea baharini na nguo zangu, nguo kavu, utakubali? Au wewe mwenyewe uingie maini utoke mkavu, utakubali umeingia maini? Ha? Kwa sababu wajua aingia majini kawaida atakatoke na yeye nini? Ameroa mai mai. Sasa kawaida kama wewe utaiathiri yale mai ukiingia na yale maji pia hukuathiri wewe, si ndio? Sasa wewe ukiathiri swala, kwa maana ukaiswali itakiwavyo, na swala lazima itaacha athari kwako wewe. Ukiona swala haijaacha athari kwako wewe, ni kwamba wewe bado hujaacha athari kwenye nini? Sasa wewe hula, umewekewa mahamri matano, umepiga ukiangalia matano, ha? Utakubali kwa wewe umekula? Mimi nimeagizia matano, mbona haya matano? Na mimi nimekula. Utunde tena ukila ukiangalia matano. Kukubali wewe umekula ni kwamba mpaka uone ile hisabu imefanya nini? Imepungua, useme mimi nimekula. Umejuaje kwamba mimi nimepunguza ile idadi? Idadi ilikuwa 5, sasa imebaki 4. Sasa wewe umeathiri ile idadi na ile athari, na ile idadi pia imekuathiri wewe. Kama ulikuwa waweza kula mahamri 10, sasa tutakuongeza 10, tutakuongeza matano. Kama wewe hula 10, nimekuletea matano, utanambia niletee tena 10, utanambia a, niletee mangapi? Kwa sababu yale matano yamekuathiri, yamekava ile nafasi ya matano. Lakini leo haikukuathiri chochote, sema bwana, hata sihisi kama mimi nimekula. Ha? Siyasikia kitu bwana, wallahi kile chakula ulonitilia siyasikia, hakiafika kokote. Sasa nikutilie nusu sahani. Nakumbuka siku moja nilisafiri na rafiki yangu, ilikuwa ni mtu wa adhalat, kutoka Dar es Salaam, ni mtu wa gym, bodybuilder. Yeye alikuwa toka safari, tukafikiana, kijana cha kwetu, tukafikiana tukakutana Dar es Salaam kwenye gari tu ya zetu Mombasa. Tukifika Tanga, mtu manake mimi mwanzo kuona mtu live huona kwenye mabuku tu siku zote, jamaa ameshiba kweli kweli, mwanzo kumuona live. Na alikuja kama siku hizi za joto, akavua fulana akabaki na kifulana cha kukata mikono, mashallah, ukiangalia mkono huu ni kifua changu hichi. Sasa tukifika Tanga pale tumeingia hoteli, akamwita mwenye hoteli, waiter, akaya, mna chakula gani? Yule waiter amwambia kuna mchele nusu na mzima, Kuna na chipsi nusu, chipsi nzima. Akamwambia basi mimi niletee mchele nusu. Mletee mchele, niletee sahani moja. Ule bwana akiletewa akamwambia, wewe unafikiri huu mwili utajengwa na kisahani kama hichi? Angalia sahani moja ile kubwa tia kama 8 yao. Sasa yeye mwambia, wewe unafikiri mwili huu utajengwa na kisahani kama hichi chako hichi? Hii ndo nzima, ete kama 8 hizi. Sasa yeye kile kimoya huona kama hakufanya kitu, hatohisi imeathiriki chochote katika tumbo lake. Ndiyo swala. Ukiswali kisawasawa, wewe waiathiri ile swala na swala yaeka athari kwako wewe. Ukiona swala haijakuathiri wewe, ni maana wewe hujaiathiri ile. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ambayo kwamba wanazuoni wote wazungumziao arkanu sala, hadithi hii ni sababu yake ni bwana alikuja akaswali mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia swali fa innaka lam tusalli, swali wewe hujaswali. Ule bwana akainuka akaswali. Alipomaliza Mtume akamwambia tena swali fa innaka lam tusalli. Ule bwana akainuka akaswali. Mtume akamwambia tena mara tatu, swali fa innaka lam tusalli. Ule bwana akainuka akaswali, ndivyo ndivyo, ewe sivyo sivyo. Mtume swalla sallam akaanza kumfundisha hapo, idha kumta lisalati, ukiinuka kuswali, fakabbir, piga takbira mwanzo, kisha soma Fatiha, kisha rukuu mpaka ujitulize hali ya kurukuu. Akamfundisha mwanzo wa swala mpaka mwisho. Ndio ile swala yote tuelezewao, sababu yake ni mtu alikuja akaswali akakosea. Na leo kuna wingi hatufanyiani testi tu, na ilikuwa wenyewe mtu akuja kumwambia ustadhi, hebu niangalie mimi ninavyoswali ndivyo. Lakini haya watu ona haya, twendeni. Kifika huko ndo utajua, oh, kumbe mimi nilikuwa nikiswali makosa. Watu hawataki kukosea pin namba ya M-Pesa tu. Kwenye pin, hebu niangalie ndivyo namna kutuma pesa, nisije nikatuma makosa. Lakini swala hataki kuyua, shauri yake, si haba. Wao kwambia si haba, mimi ngameingia mwingine tutakwambia si haba, lakini kweli we mwenyewe utakubali si haba kwamba ulivyofanya sivyo? Watu hupewa 100%, kwa nini wewe upewe 50%? Kwa nini wewe upewe 30% na ulikuwa waweza na wewe upate 100%? Utakubali? Yani lao mtu akaja akagawanya shilingi alfu alfu, akifika kwako kwa kupa 50. Sini zake mmepita watu wote, kila mtu alfu, mpaka watoto wadogo alfu alfu. Ni mfano tu, wala usitarajie utakuwa ono. Hata Ramadhani hauwi. Alfu alfu alfu, akifika kwako akaondosha, akavuta tini ganda ya 50 akakupa. Ah, vipi huyu hasidi huyu? Una chuki na mimi? Ana chuki na nini? Si haba amekupa 50, kama hakukupa kabisa utaona umedhulumiwa. Sasa kuna watu namna hiyo katika swala, wao wenyewe henda akatafuta 50, henda akajiweka mahala pa 50, alikuwa apate 1000, lakini ametaka mwenyewe kama alijifundisha namna ya kuswali itakiwavyo. Angalia safari moja al-Imam Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein walikuwa hutawadha, wakamuona mzee huipaka mai, wakamuona mzee huipaka mai. Huyo maana kuipaka mai ha? Kuna kutawadha, kuna na kuipaka mai. Huyo maana kuipaka mai nini? Yaani hayui namna ya kutawadha, yeye huyo ndiye akaipaka mai tu, akaya akaswali, kumbe hata hakutawadha. Sasa hawa vijana wawili wakamwendea ule mzee, akamwambia mzee, huyu adai ni hodari kutawadha kunishinda mimi, na mimi nasema ni hodari kushinda yeye. Sasa nataka wewe uwe jaji. Na wao wajua ule mzee haisi hata kutawadha, lakini leo wangemwambia mzee, si hivyo hivyo kutawadha, nyamna heshima, babenu mimi hawezi kunifundisha mimi. Wakamwendea kwa ndia nzuri, mzee, sisi twashindana, nani ambaye ni hodari kutawadha? Twataka wewe uwe jaji, hukumu ni upi hodari wa kutawadha? Akatawadha Sayyidina al-Hasan, udhu alikuwa akimwona babu yao Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatawadha udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akaya Sayyidina al-Husaini naye akatawadha udhu aliokuwa akiupokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule mzee akamwambia jazakumullahu khair, mimi ndo siwe kutawadha, asanteni, na mmeiua kwamba mnataka kunifundisha mimi namna kutawadha. Angalau huyu aliokoka. Ha, mimi na wewe utaketi pale uipige na mai kila mmoja kuangalia. Tena zingine oneshana, angalia angalia ushavo mikono. Ha, huyo shia ndivyo sivyo sivyo. Na badala ya kunasihi, badala ya kulekeze. Na kaida, utakavyotawadha ndivyo utakavyoswali. Chukua hii siku zote vile utakavyotawadha. Wallahi sisi udharau sana wakati wa kutawadha, lakini ni wakati muhimu sana. Wajua lengo la kutawadha ni kwamba mimi naja kusimama mbele ya nani? Allah. Ukihudhurisha pale kwamba wewe watawadha kwa ajili ya jambo fulani, ndiyo hudhuri itakayokuya. Wewe angalia, mimi nitakupa mfano, ni mifano hii haistahiki hata kutolewa, lakini binadamu hafahamu haraka kama mifano. Waweza kuingia kwa waoge wenda zako mpirani, wataka kwenda zako mpirani, ukaingia uoge wenda zako mpirani, utaoga, utaipiga mai, lengo ipige mai uende zako. Lakini sasa waoga wataka kwenda kuonana na mtu, utaoga kwa makini. Hey, usiniharakishe, ngoja nikaoge freshi. Utaoga kwa makini, utataka sabuni uhakikishe kila mahala imeingia, ujisafishe vizuri, si ndio? Si ndivyo ilivyo? Au nazungumza mimi tu? Ndivyo? Yeye uenda mahala umealikwa, utaoga kisawa sawa, au yeye wampokea mtu utaoga kisawa sawa, au yeye ndonana uyao utaoga kisawa sawa. Basi na kwa Mwenyezi Mungu ataka zaidi na zaidi na zaidi. Sasa pale unapotawadha, concentration yako yote, mimi nenda kusimama mbele ya Allah, vipi nataka nijitwahirishe? Ukitawadha na huku wazungumza zungumza kwenye swala, moyo wako utazungumza, mdomo hautazungumza, lakini moyo wako, kwa sababu ulipotawadha ilikuwa akili yako iko mbali. Sasa ukiingia ndani ya swala, jitahidi, jitahidi ujue wewe umesimama mbele ya nani. Kitu cha kwanza hakikisha mimi nasimama mbele ya nani. Je, kunacho kitu kinachostahiki zaidi ya hichi ninachokifanya mimi? Bila kusahau kuwa shetani hatokuata. Ajabu mmoja aliniambia mimi ustadhi, mimi kila nikiswali hunilia fikra hizi na hizi. Kamwambia na usikuta kwa kuswali usipate fikra yoyote, hiyo si swala. Yaani shetani akuate tu haswali, basi huyu wewe uswali upige na makanda. Hawezi, shetani hawezi kuridhia kukuata wewe ati uswali na khushui mwanzo mpaka mwisho. Hayaumba Mwenyezi Mungu shetani huyo. Shetani hukuilia wakati wa kutawadha akakushawishi, akikukosa akaya ndani ya swala. Sasa hapo ndipo mahala korotilo sasa, akasimama na wewe akakukumbusha. Sasa wewe kuwa kama ule mfano wa dereva, gari ivuta upande mmoja, ikivuta huku utaiata sema hii gari bwana inichokesha bwana, yavuta left tu bwana, shauri yake naende. Hey, utakuangusha. Kile ikikuvuta wafanya nini? Weregesha. Kile ikikuvuta weregesha. Ndio hiyo mpaka upige salamu. Lakini ukisema uki give up, sema bwana ninachoka bwana, sasa shetani, basi wana wewe utafikiria kutengeza mifunguo, hata ngoja nitengeze, hutoswali. Wewe akikuilia fasta'idh billah, wa imma yanza'annaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Le kuvutana shetani, taka hili we hutaki, taka hili we hutaki, taka hili we hutaki, piga audhu billahi minashaitani rajim. Kwa hiyo swala inaposwaliwa kwa namna itakiwavo, jamani, tusione haya kuuliza katika swala, tusione haya mtu kumwambia mwenzake bwana, hebu njoo tufundishane kuswali, mimi na wewe niangalie ndivyo mimi ninavyoswali, na huyu mwingine ndivyo mimi ninavyoswali. Tusione haya. Sisi huona haya katika mambo ambayo kwamba hayahitajiwi kuona haya, lakini kwenye swala ukamwona mtu mi tena mtu mzima sasa. La, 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 elimu haina utu uzima. Kuna bwana mmoja alikuwa mtu mzima, akasikia faida ya elimu, akasema mi hapa nitashika nini, nimeshaanza kuzeeka.
Ameketi akamuona tungu mepanda, akitaka kusikilia karibu ya mahala atakapo, bop, meanguka ule tungu, akuvundika moyo, akapanda tena karibu mara 70 ule tungu panda mpaka alipofika, akasema yatakana himma tu, ukiwa na himma utafikia utakalo. Kwa hiyo akaanza kusoma, Mwenyezi Mungu akajalia akawa ndiye Sheikhul Azhar, naye akianza miaka 50, miaka 50 akianza kusoma. Nini himma? Sio ni haya. Man humani la yataallamani, watu wawili hawasomi, sahibu hayain wa sahibu kibri, mwenye haya na mwenye kibri. Mwenye haya anasema, mimi una haya bwana, mtu mzima sasa kwenda kuuliza namna ya kutamba, mtu mzima sasa kwenda kuuliza namna ya kuoga janaba. No. Hey, basi wewe utakuwa ukiswalia na majanaba siku zote. Mimi niliwaelezea hapa, mwanamke miaka 16 ye hayui kuoga ila hedhi, haizi kuoga, yani akiwa na janaba haoshi nyee mpaka awe na hedhi, huitwa miaka 16. Miaka 16 ye hayui kama akiota akiingiliwa na mumewe lazima aoshe nyee, ye hayui hilo, ye hayua kuosha nyee kwa hedhi tu basi basi, miaka 16. Sasa fikiria mfano wa hawa wako wengi sana, mfano wa hawa wako wengi sana, wako wanaume hawayui namna ya kuitahirisha. Kwa hiyo tusione haya, sahibu hayain. Mtu wa pili sahibu kibri. Mimi bwana watu wanitegemea mimi. Kuwa utakavyokuwa, dini haina mwenyewe. Dini mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu huijui, nenda kajifundishe. Lakini mtu akiwa na kibri ni tabu kujifundisha. Wa salatu nurun, swala ni nuru, humpa nuru yule mtu, na hata nuru ya dhahir akawa hung'ara. Wale watu ambao waswali, Mwenyezi Mungu huwapa nyuso zao kung'ara nuru ya kiajabu, na nyoyo zao zikang'ara, nyoyo zao na moyo ukiingiwa na nuru, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Moyo ukiingia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo kama hono hauna chuki, moyo huo hauna bughdha, moyo kama hono hauna hasadi, moyo kama hono hauna kinyongo, moyo kama hono hauna matukivu, moyo kama hono hauna kinyume, kwa sababu tanawwara binurillah, umenawirika kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Nuru ya Mwenyezi Mungu haina chuki, nuru ya Mwenyezi Mungu haina kinyongo, nuru ya Mwenyezi Mungu haina hasadi, nuru ya Mwenyezi Mungu haina matukivu. Ukimwona mtu ana tabia ya chuki chuki, tabia ya hasadi hasadi, tabia ya wivu wivu, tabia ya kumuonea kiito mwendani wake, bado moyo wake hauyanawirika. Atakiwa ule moyo unawirishwe. Na si tu watakunu lahu nuran fi qabrihi, na ile swala huwa ni nuru katika kaburi lake. Si hapa tu, hata kaburini hukutilia mwangaza, hata nyumbani hukutilia mwangaza. Swala huweta amani ndani ya nyumba. Nyumba ikiwa huswaliwa, nyumba kama ile mara nyingi huwa ina amani mara zote. Na nyumba kama haiswaliwi, kila yeo utasikia kukikosana hili na hili. Na ndio kaona hakuna kitu kikorofi baada ya shirku billah kama tarku lisala. Mwenye kuata swala huyu mkorofi sana. Na ajabu leo, ajabu ya Rahmani, leo matariku swala hupigwa makamama majumbani. Tena mtu akwambie, ustadh, mtoto wangu hataki kuswali, nimfanye nini? Yani ikiwa haswali, suala ataulizwa nani? Ustadhi. Lakini ikiwa huiba, haulizwi ustadhi. Maanake wewe mtu ukimuuliza, ikiwa mtoto wako hukuibia utamfanya nini? Utafukuza au suluhisho analo. Yani kuibiwa mali kwake ni vibaya kuliko kuibiwa dini. Unaona? Kuibiwa mali kwake yeye ni kitu kibaya kuliko kuibiwa dini. Yani dini hakuna neno kama shauri yake, lakini wewe ndio mlishaye. Yani kumweka tayari kuswala ukamlisha ndani ya nyumba, hataki kuswali, hakuna kula.
Asoswali hali. Kumbuka sisi tulipokuwa mzijana husoma, ilikuwa ukiwa hukuya kuswali alfajiri ati hiyo ujanani, saa ingine mgonjwa, saa ingine umechoka ukaifanya ni mgonjwa, basi ulikuwa huhesabiwi chai. Kwa nini? Ambiwa mgonjwa kitu cha kwanza hutukia nini? Kula. Hukuya kuswali alfajiri msikitini kwa jamaa, hakuna chai yako asubuhi. Tuko boarding hapo, hakuna chai. Sasa mgonjwa nitakula hiyo dawa. Mgonjwa hali wewe mpata hiyo, kwani mgonjwa anataka kula? Angalia namna gani tulivyokuwa tukilelewa. Lakini leo lile lisoswali ndo litapakuliwa mwanzo. Tena bwana mpakulieni huyo, manake akia huyo bwana makelele akia hapa. Anasie ende zake huko mbali, hataki kuswali, hakuna kuya nyumbani. Huweta ukorofi ndani ya nyumba, huondosha baraka ndani ya nyumba, huondosha amani ndani ya nyumba. Tariku swala. Na ajabu saa ingine utamsikia mtu kwambia, ustadhi, mke wangu hataki kuswali, kila nikimwambia hataki kuswali. Subhanallah. Wewe umeambiwa ukitaka kuoa tafuta mwenye nini? Dini. Sasa mtu haswali, dini hiyo iko kwamba nkulu wa Khadija, hata nkulu wa mwanamke awe jina lake ni Muhammad, haina maana haswali. Faida ya kuitwa Khadija haswali nini? Na wengine nao waume zao hawaswali kinya, hakuna kasirikao, ambaye shauri yake ni kweli, shauri yake. Lakini wewe yani kuishi na mtu tariku swala, kwani umelazimishwa? Mwanamke afaa kuomba talaka ikiwa mume hataki kuswali? Afaa, afaa. Na wewe mwanamume ambaye mke wako haswali, uyue ni jukumu lako kwa Mwenyezi Mungu, kila swala atakao kuiata, kila swala atakao kuiata utakwenda kuulizwa wewe kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio kaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume swalla sallam vipi? Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Hapo hapo wewe usichoke kuamrisha. Sema, oh, mume wangu mmesikia basi kila siku basi. Kwani mimi nimekutukana? Kumwambia mtu mke wangu umeswali lakini sasa wewe kwani wafikiri mimi tariku swala mimi si swali? Ni kukumbushana. Fadhakir inna dhikra, Mungu amenena kukumbusha hunufaisha muumini. Wewe si muumini, mbona ukasirika? Ukimwona mtu hapendi, bwana usinikumbushe bwana, mimi mwenyewe najua kuna kuswali, takukumbusha. Yua hosi muumini. Mungu amenena inna dhikra tanfaul mu'minin, ukumbusha humfaisha muumini. Muumini atakakumbusha, bwana asante kwa kunikumbusha, Mungu akubariki, shukran sana, nimefurahi. Kimwona mtu kasirika, boss swala, mmesikia muadhini, kwani mimi nduko? La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Haitakiwi namna hiyo. Kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake, kila kukiadhiniwa, mke wangu swala, ule mke aifanya kama ule mume enda akaswali, akirudi mke ukadzia pale pale kwenye TV. Kila kukiadhiniwa, mke wangu swala, mke ukadzia kwenye TV, enda akaswali. Siku hiyo akapanga njama ule mwanamume, akamwambia mke wangu, mimi nasafiri kidogo, kuna kazi Nairobi, nenda siku moja tu, kesho nitarudi inshallah. Sawa, kamwambia sawa. Sasa wajua kuna watu wamezoea kila baada ya masaa fulani, tiri umefika wapi? Tiri umefika wapi baby, uko wa ushakula, mumfika mtito. Sasa ule mume uko safarini, ule mke humpigia simu hazishiki, piga simu shiki, piga simu, akaketi usiku mzima, piga simu hashiki, mpaka amerudi. Akirudi mke mefura kweli kweli, salamu alaikum, sitaki salamu yako. Kunani? Bismillah. Simu zote nikupigia hukunijibu hata moya, kwani uzisikii? Mume sasa basi hilo tu ndo limekukasirisha wewe. Uliona jambo dogo hilo, tena unaambia hilo tu, yani jambo dogo sana hilo. Hujui wewe mimi simu ya nani anakupigia wewe humjibu? Mimi nani yako? Wewe ni mke wangu, mpenzi wangu, mshauri wangu, mwendani wangu, barafu ya roho yangu, pozo la maradhi yangu, chenye kuondoa dhiki yangu.
Mwenye kushibisha ndaa yangu. Basi akampa mistari hapo yote yale wanaoangusha wenye mistari. Mrongo. Simu ngapi mmekupigia? Si moja, si mbili, si tatu. Hebu niambia kweli hukuzisikia? Akamwambia nimezisikia. Ah, jeuri tu tena wasisikia na hujibu. Ndio umeamua nini hivyo? Wallahi umeniudhi hadi ya kuniudhi, wala sina imani na wewe tena. Nilikuwa nimekuweka matoni, sasa umekuweka chini ya miguu. Kwa lipi mke wangu? Lakini simu zangu hunijibu. Akamwambia mke wangu, Mwenyezi Mungu hukupigia simu kila siku mara tano. Mwenyezi Mungu hukupigia simu kila siku mara tano. Umewahi kujibu simu moja? Mimi leo siku moja tu umenipigia simu, sikuzishika kusudi, mmeziona, wala sikwenda kokote mimi. Sikwenda Mtito Andei, nikoko hapo tu mmeivaza kwa rafiki yangu basi. Nilikuwa nataka nikueleweshe, kama wewe wanipigia mimi simu waona sipokei wakasirika, jua na Mungu akikupigia simu atakauitike ile simu yake. Pale unapoambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, Mungu akwambia pokea. Kupokea kwenyewe nkuswali. Mbona wewe hutaki? Sasa mmetaka kuonesha, angalia wewe umekasirika namna gani kwa siku moja tu, simu ambayo kwamba mimi ningepokea nsipokee haingekunufaisha chochote, ni mazungumzo tungezungumza, lakini jua wewe swala si faida ya Mungu, faida yako wewe. Kwa nini hutaki kupokea simu ya Mungu? Ule mke, angalia mwanamume naye kile alivyokuwa namna gani ni hodari. Na mwanamke akamwambia, kweli mume wangu, asanta, umenipa funzo, umenipa fundisho ambalo kwamba sitolisahau maisha yangu kuanzia siku hiyo. Atakiwa wanaume wawe na ghera namna hii. Sio mke wake haswali maadamu hunipambia, hukufungia zikubwa mpaka miguuni, hujali wewe. La, swala mwanzo. Maana mwanamke hata asitane awe tawa huwa, lakini maadamu huswali haya yambo. Lakini awe hata kupambia kila aina ya pambo, maadamu haswali hakuna umuhimu. Swala kitu cha kwanza swala, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqa. Mwanzo wewe amrisha familia yako iswali, simamie familia yako kwa swala. Na leo masikitiko, vijana wamekuwa hawaamrishi tena kuswali. Vijana ukiona familia vijana huinuka alfajiri, huinuka kwa ajili ya skuli, utasikia hey, kalaleni kesho skuli mapema. Lakini kukiwa hakuna skuli, hakuna cha mapema. Vijana wamekulia kuinuka mapema kwa ajili ya skuli, si kwa ajili ya swala. Na wainukao hawawahi kuswali, hawawahi kusoma Qur'ani, hawawahi kufanya lolote. Mbio wataka kukimbilia ulimwengu. Mpaka wameona kitu cha kwanza ukiinuka wewe ukiweke matoni mwanzo ni ulimwengu. La ilaha illallah. Na hakuna yazungumzao. Alikuya ule waziri wa elimu, ule mwanamke Ankulanyani Amina, sio Amina, akasema skuli saa 2, wakamuondoa. Amekuya hawa skuli kijana saa 12. Si Waislamu tumenyamaa kinya jamanini, tunataka kusoma Qur'ani sisi. Imekuwa asubuhi asubuhi vijana kwenda kupelekwa assembly, kitu cha kwanza henda kanena maneno pengine hata hayamkurubishi kwa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa tusimame sisi Waislamu, tusimame wima, viongozi wa Kiislamu wasimame wima. Hatutaki vijana kuingizwa maskuli kabla ya saa 2, hatutaki. Lakini la, hata hizo skuli za Kiislamu ziitwazo Muhammad Rasulullah Primary School pia sijana saa 12 jana hawapati hata kusoma Qur'ani, hawapati hata kusoma dua, hawapati hata kuleta nyiradi. Kwa lipi mpaka wapelekwe mapema hayo? Na utakuta vijana wataketi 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 mpaka saa 2 saa 2. Kama Kenya kazi yaanza saa 2, kwa nini skuli ianze kabla saa 2? Kwa sheria gani? Wameitoa wapi? Lakini sisi wenyewe maziwa lala tupangiwalo, ya Allah, hewa Allah. Matatizo kila matatizo. Vijana wa kike wavuliwe mashuga, wabakishwe na maskati. Kwa nini wasibaki na mashuga yao? Kwa nini wabakishwe na maskati? Manake wale wale vijana utawakuta wakitoka skuli na shuga.
Sasa kama kule wale wale uko kule, na hili niliwahi kulinena mawili, kwanza ni haramu, lakini nyinyi walimu wa kiume mlioko skuli, moya katika mawili, ima maharimu zenu au nyinyi si wanaume wa kisawasawa. Kwa sababu kwa nini wakitoka nje waisitiri, wakiwa ndani wasijisitiri? Wajua mwanangalia hawa wanawake wana tabia. Wewe usimuone mwanamke hakujifita akikuona wewe ukaona umefaidi, amekudharau. Mwanamke akimwona mwanamume akisawasawa ukwepa, akaisitiri, akainamisha na kitwa. Lakini ukimwona mwanamke amezidi kukutolea kifua, manake hakukuthamini wewe, hayaona mwanamume akisawasawa. Mbali na yeye ana madhambi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na wewe usifurahikie. Wasifurahi wale walimu wa skuli wasomesha wanawake kwamba mabinti uketia mbele yao na skati na blouse, walikuwa wao pia wapige nduru, hey, isitirini sawa sawa, jifinikeni, kwa sababu na wao kuonekana kwamba ni marajali kisasa. Kwa nini nyinyi wanaume wanne mwawavalia mabuibui, sisi huku ndani mwatuvulia? Haya matusi, haya matukano, huwatukana wale walimu, lakini wenyewe hawaitambui, wana ni ofa amepata kuangalia ziuno za watu. Makosa mabinti kuwavalisha maskati, skati itakuwa imemwambata kiuno, na wengine wana mabinti wamezoea hawawezi mpaka nguo ziwaambate. Ilikuwa la ayao hapa avae gauni kandu moja kwa moja, hakuna kandu kuambata kiuno, sawa sawa kama buibui, sawa, fanyani uniform kama buibui. Lakini kwa nini wawe watavalishwa shati na skati, sijui ndio inaitwa blouse sijui na... Kwani nyinyi si wanaume wa kisawasawa? Kwa nini watoke makwao na mabuibui wakifika kwenu wavue? Kuna tofauti gani wanaume wandiane na nyinyi? Lazima kuwe kuna tofauti moja. Manake ikiwa kwenu skuli yafaa, kwa nini nde iwe haifai? Ikiwa nde haifai kwenu, kwa nini iwe yafaa? Haya ni mambo lazima tukae tuulizane, na tuwapeleka mabinti sisi wenyewe, na skuli twaziita skuli za Kiislamu. Sasa haya ndiyo matatizo ya dini, haya ndiyo matatizo ya kutoielewa dini. Sisi twenda tu, twenda tu. Kwa hiyo swala ya alfajiri vijana wengi wa Kiislamu siku za maskuli hawaidiriki. Wewe utakutana watoka waenda msikitini, vijana ukimbilia skuli, wataka kuwahi. Wawahi kitu gani? Hao vijana wakimbiliao kuwahi, vijana 1000 walioko Mombasa, ati wawili ndo wamepata A. He. Yaani vijana zetu huzaliwa kwenye zedi tu. Faida gani na hasara? Senti ngapi sisi twapoteza kwa hiyo A, kwa hizo zedi? Senti ngapi twapoteza? Wengine huwasomesha vijana zao, lao zile pesa wangezieka wakawaekea wale vijana wakawasomesha Qur'ani, wangewafungulia kazi. Yani pesa hupotea na hakuna natija yoyote, natija huitaulia wao wakaipasishia watakao wao, na Mungu akatuadhibu sisi kwa sababu hatukuiweka swala au ulawia, first priority. Swala, swala, as-swala, as-swala. Mtume yuwafa sallallahu alaihi wasallam na huku asema as-swala, as-swala wa ma malakat aymanukum. Swala jamanini na wanawake, manake nawahusia swala isimamieni sawa sawa, na nawahusia wanawake wasimamieni sawa sawa, au nawahusia swala isimamieni sawa sawa, na nawahusia wanawake waisimamie swala sawa sawa. Maana wanawake kwa swala nao, ukimwona mwanamke huswali kisawa sawa, shukuru Mwenyezi Mungu. Mwanamke akiwa na matanga haswali. Baadhi ya wanawake wakifiliwa ndio swala imekula kwake. Mwanamke akiwa na harusi hana nafasi ya kuswali. Nini? Anakupaka hina, ana sijui kutengeza facial, sijui anakwenda kutengeza nyele, ana basi ile swala hupita. Henda ikawa bibi harusi mwenyewe siku ya harusi asiswali, kisha mabruk, kuna mtu atapata baraka nalo tayari kuswala. Mungu atawapa harusi njema. Kuna harusi njema bila swala? Hakuna kitu chochote utabarikiwa bila swala. Kama hakuna swala hakuna baraka. Haiwezekani baraka bila swala, haipatikani mahala. Sisi tumeambiwa ni sunna siku ile ya kuingia ndani, bwana harusi na bibi harusi waswali, si waswali hiyo faradhi. Wewe taka watu waswali sunna, si wewe na akili ya kuswali hiyo isha na magharibi.
Mwambie bibi harusi, wewe ati kabla kuonana na mume wako mwanzo swali raka mbili. He, hapa mengi ukiwauliza hapa, uliwahi kufanya sunna hiyo? Subutu. Aloswaliisha hapa kumwambia inua mikono tuombe dua ya mvua. Aloswaliisha tu siku ile ya kuoa yeye, shukuru hoyo kwamba hoyo wali min auliya illa. Makosa jamanini, makosa. Inatakiwa tuswali haswa wakati wa harusi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa neema kama hiyo. Wangapi watamani kuoa hawajaoa? Wewe Mwenyezi Mungu amekuneemesha, wewe ndio wamsahau Mungu siku hiyo. Kisha wataka upate kijana apenda swala, kijana ataingia, wewe mume hakuswali, mke hakuswali, tazaliwa kijana apenda swala hapo? Rabbi ja'alni muqima salati, si mimi tu, wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Unaona? Sasa wewe upende swala na dhuria yako apende swala, ni maana mubuni vijana kwa mpangilio wa swala. Lakini mkiwabuni bila mpangilio wa swala, kutazaliwa vijana hawapendi swala. Natija sasa ndio hapo nyumbani, baba haswali, wana nao hawaswali, mama haliswali. Ya Allah, kutele mitari kuswala ndani ya nyumba. Kisha nyumba hiyo yataka iwe na baraka, nyumba hiyo yatakiwa ina mapenzi, nyumba hiyo yataka iwe na sikitiko, haitokuwa ni kuteta kila siku. Kisha wao tumehusudiwa, muhusudiwe na nani nyinyi hamuswali? Jamanini, sisi Waswahili hii hasadi tumeiweka kiegezo kikubwa sana. Utamkuta mtu hukushtakia swa ustadh, wallahi mimi na hasadi nyingi sana. Ehe, kivipi una hasadi? Ustadhi, mimi mambo yangu ilikuwa, mimi nilikuwa na kazi, nilikuwa nikipewa mshahara mzuri, nilikuwa mambo yangu yakienda vizuri, lakini siku hizi ukimuuliza, wewe waswali, wewe wasoma Qur'ani, wewe wajulia hali wazazi wako, saa ingine. Sasa wewe ukorofi wote ulionao huno bado wangoja mpaka hasadi ndio ikukoroge wewe? Wewe unataki hasadi yoyote. Hasadi ni maana wewe katika msimamo wako wa kidini sawa sawa, waswali itakiwavyo, wasoma Qur'ani itakiwavyo, wawaheshimu wazazi wako, wawajulia hali wazazi wako kisawasawa, wawasimamia watoto wako, wawalea malezi ya kisawasawa, huna upungufu katika dini. Sasa hapo ndio husudike. Lakini wewe mwenyewe dini upungufu tele, atikisha una na hasadi wewe, hali hiyo ulio ukihusudiwa, si wewe ndo wendawe? Jamanini, tusitukue hasadi ni kiegezo. Kila mtu amekuwa na hasadi, kila mtu amekuwa na hasadi. Dhambi, wallahi, dhambi ndo huharbatisha mambo, dhambi ndo huharibu, dhambi huleta ukorofi, madhambi ndo yaleta bughdha ndani ya majumba, madhambi ndo yaleta ukorofi ndani ya majumba, madhambi ndo yaleta kukatana katika familia. Tujiangalie katika swala zetu, tujiangalie kusimamia wazazi wetu, tujiangalie kusaidiana sisi kwa sisi, tujiangalie kuamiliana sisi na jirani, tuamiliana vipi? Umeona zote ziko sawa, ndo tutakupa dawa ya hasadi. Lakini wewe kila pande una upungufu. Swala zina upungufu, Qur'ani ina upungufu, wazazi una upungufu, jirani una upungufu, malezi ya watoto una upungufu, usimamiaji wa mke wako kuna upungufu. Sasa wewe ulikuwa unatakia, kama ni hasadi, ni hiyo hasadi ya kuepuka ibada, si hasadi ya kukosa mshahara. Sasa wewe unataka wewe muende Mungu kinyume na Mungu, mambo yako yote yakuweke sawa. Yawezekana, lakini Mwenyezi Mungu akimpenda mja hutaka kumtwist mahala ili atanabuhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Haya yote ni matumo ya sisi watu sisi wenyewe. Kisha liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, Mungu ataka kutuondesha kwa baadhi yale mabaya tuliyoyatenda. Lengo na madhumuni la'allahum yarji'un, henda tukarudi nyuma. Hana lengo lingine Mungu. Wajua mimi nikikupa punishment wewe naona raha wewe ukiteseka, lakini Mungu haoni raha wewe ukiteseka. Mungu hukutesa kwa ajili wewe urudi nyuma tu, kwa urudi nyuma ili usiteseke tena huko.
Lakini kuna wengine bado, kama alivyosema kuhusu wanafiki. Mwenyezi Mungu wanafiki alisemaje? Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna yukhadi'una Allaha wa huwa wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan ya'mahun. Ya'mahun. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ubaya ni Mungu akuweke katika mateso na wewe hutambui. Hutambui wewe kama wewe uko kwenye mateso. Wewe wafanya madhambi na hutambui kama wafanya madhambi. Ndio wanafiki. Mwenyezi Mungu huwajalia wakabakia kule kule, wao wakaona huwateza watu shere, wao huona huwadanganya watu, kumbe Mwenyezi Mungu huwadanganya wao. Hakuna kitu kibaya kama wewe uko kwenye mabaya na hujitambui kama wewe uko kwenye mabaya. Hiyo ndio hatari sana. Yaani wewe uko kwenye mabaya na wajiona uko sawa. Hili ndio hatari. Hatari, na hakuna weza kutanabahisha. Mawaidha hayakufai, mauti hayakufai, kitu chochote hakikufai wewe. Hii ni hatari kubwa. Lakini pale unapotanabahishwa ukatanabahi, ukaona hali ni mbaya, hata nirudi nifanye fungamano langu na Mola wangu liwe zuri, nirudi kwa Mola wangu nitake msamaha, nirudi kwa Mola wangu nitake toba, nitengeze kile ambacho kwamba kimeharibika, nikirekebishe kile ambacho kwamba hakijakaa sawa sawa. Kwa hiyo tunataka rajaa, kurudi haswa kwenye swala. Swala tuangalie swala namna gani jamanini, majumbani vipi? Kwanza twaswali, pili twaswali takiwavyo, tatu twawasimamia ambao kwamba ni juu yetu kuwasimamia kuhusu swala. Tusitosheke wewe waswali, lakini waamuru ahlaka, si wewe tu, familia yako, kila mmoja familia yake. Usiogope kumwambia. Kuna watu wana haya hata kumwambia mke wake, mke wangu vipi, ngao umewahi kuswali leo? Sio wewe ukiingia tuulize, mke wangu umewahi kunitengezea juice, umewahi kunitengezea chai? Muulize swala mwanzo. Haja swali, basi mke wangu nenda kaswali mara moja, mimi nitakusubiri. Ah, ngoja nikupikie mwanzo. Ah, mke wangu swali mwanzo, swali. Umeweza kupika? Haya, hukuweza, nitapika mimi mwenyewe. Pika nawe, hela siku mwana wewe pika. Pikie nawe mke wako siku mwambie mke wangu mimi nitakupikia mimi, nenda kaswali. Lakini hakikisha na yeye ameswali. Wallahi mkiwa wewe waswali, mkeo waswali, watoto waswali, hii nyumba fi ghayati saada. Lakini nyumba ikiwa haiswaliwi na wale watakachokula, haiwezi kushuka furaha katika nyumba kama ile. Ikiwa si leo, kesho leo utawaona. Na kukilepuka hulepuka vibaya, kwa sababu hawana kitu cha kuwa guide. Sisi twajua zile TV, mafriji, kuna kitu huitwa fridge guard, si ndio? Huzuia moto ukia usende kwenye kile kitu kwa nguvu, ibakie pale pale. Basi ndio swala. Wallahi yule ambaye aswali akipatikana na matatizo, lao si ile swala angelepuka. Lao si ile swala, wallahi angelepuka. Ile swala ni hushinda fridge guard itakao kuwa. Yale matatizo namna yanavyokuja yakipambana na yale swala hupungua. Na lao si ile swala, basi angekuja kwa hali mbaya sana. Shukuru kwamba alhamdulillah wewe waswali. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum.